Kitu kimoja tu, upendo.
Love. Love.
Upendo.
And that's why for me as a church,
Na ndio maana kwa mimi kama kanisa
it was very important to see Muna seated there
ilikuwa ni muhimu mimi kumwona Muna amekaa pale na Peter amekaa pembeni yake,
and Peter seated next to him, because they're both parents of this child.
kwa sababu wote ni wazazi wa huyu mtoto.
So I have come with good news.
Kwa hiyo nimekuja na habari njema, ninahubiri upendo na ninawatia moyo wazazi,
I preach love. I encourage you parents, start a new chapter of love
anzeni ukurasa mpya wa upendo kwa sababu ya huyu mtoto.
because of this child. All these things we are reading in the media,
Vitu vyote tunavyosoma kwenye vyombo vya habari
it is because they are seeing like there's emptiness.
ni kwa sababu anaona kama vile kuna utupu fulani, lakini leo nimekuja kama nabii wa Bwana,
But today, I have come as a prophet of God. I destroy every power that is destroying the love.
ninaovunja kila nguvu inayoharibu upendo,
No love that will interfere.
na hakuna chochote kitakachoingilia kati upendo.
God has sent me here with the gospel of love.
Mungu amenituma hapa na injili ya upendo.
The secret of death, it is in the hands of the Lord.
Siri ya kifo iko mikononi mwa Mungu, na ndio maana kabla mtu hajafa
That is why before a person dies, there is so much commotion.
kunakuwa na vurugu vurugu nyingi zinatokea, alafu huyo mtu akishaondoka ndio tunaanza kuongea, wengine angefanya hivi, huyu daktari angefanya hiki, huyu angefanya hiki.
And after the person dies, we start talking. They would have done this. This doctor would have done this. This one would have done this. God brought all that confusion so you don't interfere with his glory.
Mungu alileta huo mchanganyiko ili msiingilie utukufu wake.
If there's something that was meant to be done for Patrick,
Kama kuna kitu ambacho Patrick alitakiwa kufanyiwa, ninaamini kingefanyika, kwa sababu alikuwa ni mwamini,
I believe it would have been done because he was a believer. And there's nothing that would have been done against the will of God.
na hakuna ambacho kingefanyika nje ya mapenzi ya Mungu.
So I want us to accept the death of Patrick.
Kwa hiyo ninataka tukubaliane na hiki kifo cha Patrick na tumuage vizuri, na tuseme pia kwamba basi mapenzi ya Mungu yadumu.
And we give him a good farewell. And we say it is well. Today, if there is anyone who has caused this death,
Leo kama kuna mtu yote ambaye amesababisha hiki kifo
and it is not God,
na anajulikana kabisa kwamba sio Mungu,
let that person be cast.
huyo mtu akalaaniwe.
If there is somebody who has caused his death, that it is not God, as a prophet, I cast that person in Jesus' name.
Kama kuna mtu yoyote aliyesababisha hiki kifo ambaye sio Mungu, kama nabii huyo mtu ninamlaani.
But if it is God, Lord, we accept.
Lakini kama ni Mungu, Mungu tunakubali
Rest his soul.
huyu mtoto akapumzike kwa amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.